Karibuni katika kipindi chetu cha pekee hichi ambacho kinahusiana na mtizamo chanya. Na kimsingi tunapozungumzia habari ya mtizamo chanya tunazungumzia habari ya ubongo. Tunataka kujua tiba ya ubongo. Ni namna gani bongo zetu zinaweza zikawa salama zaidi kwa ajili ya kutengeneza afya ya miili yetu kuwa salama zaidi. Leo natamani nizungumzie habari ya kitu kimoja kinachoitwa phobia. Phobia ni hali ambayo mtu anaipitia ya kuwa na hofu zaidi anapokuwa katika mazingira fulani au anapokuwa anakabiliana na kitu fulani. Wapo watu tuna phobia za kila aina. Wako watu wanakuwa na phobia ya kuwa katika halaiki ya watu wengi. Anapokuwa amekutana na watu wengi, unamuona kabisa anatetemeka, na wakati mwingine una sweat. Usizani kwamba ile ni hali ya kawaida. Mungu hajaumba kwamba wewe ukikutana na watu wengi basi uanze kutetemeka au uanze kusweti. Lile ni tatizo la ubongo. Lakini ziko phobia zingine zinazohusiana na viumbe hai. Mtu anaweza akakutana na nyoka. Akikutana na nyoka anasisimka mwili wake, na wakati mwingine anaweza akapiga mayowe, na wakati mwingine anaweza akafanya kitu kibaya zaidi, anaweza kuruka sehemu ambayo hakupaswa kuruka. Hiyo sio hali ya kawaida, ni tatizo katika ubongo, inaitwa phobia. Lakini wako watu wanaogopa hata mende, wanaogopa panya. Yaani kuna familia ziko panya akibahatika kuingia katika nyumba basi anajitawala. Maana yake hakuna hata mmoja anaweza kumkabili kuweza kumwangamiza. Usizani kwamba nyinyi ni waoga tu wa kawaida, bali kuna tatizo. Lakini wako watu wanaogopa ile asili tu, miinuko mikubwa, mfano mlima. Yaani ukimwambia upande katika mlima Kilimanjaro hawezi. Hata kama ungempandisha na ndege ukaenda kumshusha pale, ukishamshusha tu ataanza kulia, ataona dunia inazunguka na vitu vingine kama hivyo. Hilo ni tatizo la phobia, ni hofu iliyopitiliza. Wako watu wanaogopa hata kuzungumza mbele za watu. Wako watu wana hofu kubwa hata kupata tu kusherekea kwenye sherehe na watu wengine. Akienda kwenye harusi basi ataketi kwenye kiti chake kuanzia mwanzo wa harusi mpaka mwisho. Hilo ni tatizo linaitwa phobia. Sasa ni nini chanzo cha phobia? Mara nyingi huwa inasababishwa na matukio ambayo yamewahi kutokea zamani, ambayo mara nyingi tuliwahi kuzungumza habari ya kitu kinaitwa psychological trauma. Mtu anaweza ukawa ulipata unyanyasaji wa kingono. Kwa ile inaweza kukuathiri hata katika maisha yako ya kawaida ya mapya utakapokuwa unaishi. Lakini pia unaweza ukawa ulipoteza mpendwa wako katika mazingira ya kutatanisha. Kwa hiyo zile pictures zilipokuwa zimetengenezwa ndani ya ubongo wako zimesababisha mpaka unapata tatizo lingine linaloitwa phobia. Kwa matukio kama hayo ya zamani yanaweza pia kumsababishia mtu kuwa na phobia. Lakini kitu kingine ambacho kinaweza kumsababishia mtu kuwa na phobia ni katika umri wa utoto. Mtoto akiishi na watu ambao wana phobia, kwa mfano anaishi katika familia ambao wanaogopa mende, automatically na yeye atakuwa katika mazingira ya kuogopa mende, akimuona kama kiumbe wa hatari. Kama amekaa na familia ambao wanaogopa labda kwenda kwenye masherehe, na yeye atayaogopa hayo masherehe. Lakini kitu kiko kingine ambacho kinasababisha habari ya hizi vitu, huwa pia watu wanapata phobia kutokana na kulisi kutoka kwa wazazi. Genetically mtu anaweza kalisi phobia, anaweza kulisi hofu, anaweza kulisi kutetemeka, wakati mwingine kutokuwa na uwezo hata wa kuzungumza. Sasa nini kifanyike unapogundua kwamba mtoto wako, unapogundua we mwenyewe binafsi una phobia, unapogundua kwamba wewe una shida hiyo katika maisha yako? Moja, unapaswa utafute namna ya utafute mtu au usaidizi wa watu wanaokuzunguka. Wanaweza kawa ni wenzi wako, wanaweza wakawa ni marafiki zako, wanaweza wakawa ni watu wowote wale ambao itapaswa waeleze tatizo lako. Kisha waeleza tatizo lako, basi watapaswa kukuthibitishia kwamba wewe unaweza. Kama ni kuongea mbele za watu, pamoja na kwamba ulikuwa umesweti, wanapaswa kuwa nyuma yako ili wawe wana kuappreciate kwamba unaweza, na hiyo itakuongezea confidence na taratibu unaweza ukashangaa lile tatizo limetoweka. Lakini njia nyingine, tafuta uweze kujiunga na vikundi ambavyo watu wametengeneza makundi ya watu wenye matatizo ya phobia. Shirikiana pamoja nao, share pamoja nao. Kila mtu ana phobia yake, atajaribu kutoa uzoefu wake namna ambavyo amejiepusha na hiyo phobia na inapungua, na wewe chukua ule uzoefu uweke katika maisha yako. Unaweza ukajikuta kwamba kadri muda unapokwenda ile phobia yako inazidi kutoweka.
Lakini jambo lingine, jitengenezee mazingira ya kurelax. Inapotokea uko katika mazingira yale, ufanye mwili wako uweze kurelax. Fanya mazoezi ambayo yatafanya mwili wako uweze kurelax. Kama ni mazoezi ya kuongea, jitahidi ufanye mazoezi hayo ya kuongea. Kama ni ya viungo, ufanye hayo mazoezi ya viungo. Lakini jambo lingine ambalo unapaswa kulifanya, ukiona inazidi sana, kutana na madaktari, kutana na wataalamu wa akili, watakusaidia vizuri kuweza kugundua tatizo lako na ikiwezekana kuliondoa kabisa katika maisha yako. Kwa sababu kutokana na hizi phobia watu wamejikuta wanapata hata stroke. Unasheki, unatikisika, bado unaweza ukashangaa ukacollapse kabisa. Nyoka ametokea hapo, unadondoka, una faint, unapoteza maisha. Mtu kwa sababu ya kupoteza fahamu, baadaye unashangaa amepoteza maisha yake kabisa. Kwa ni wasi, kama najua hakuna mtu ambaye anaweza wako watu wengi wanapitia nyakati kama hizo. Wanapopata nafasi hata za kwenda kwenye interview hawawezi. Wanapanga maneno lakini hayapangiki. Nikusii, usiache kucomment. Kama una shida hiyo, tuko tayari kwa ajili ya kusaidia. Sisi tumejiandaa na tuko tayari kuwasaidia watu ili kuweza kuwa na afya ya akili. Na wanapokuwa na afya ya akili, tunaamini malengo yenu mtayatimiza. Wako wengi watu ambao walipitia nyakati kama hizo, lakini kwa sababu waliweza kusimama imara na kutambua hali zao na wakajitahidi kufata maelekezo ya wataalamu, leo ni watu wazuri na wanafanya vizuri. Asanteni, karibuni sana.